Hii pokonya pokonya ambayo Yanga yanakutana nayo, kwa maana ya kwamba wachezaji ambao wanawahitaji wanasajiliwa tuna upande wa pili. Sijui itakuwaje kwa kiungo ambaye anatajwa mwingine tena kutokea nchini Kongo ndani ya klabu ya AS Vita anayetajwa kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga, na yeye sijui atamchukua tena ama atasajiliwa upande wa pili, ila Yanga ndio ambao wametajwa kwamba wapo katika mpango na wapo katika hatua nzuri za kuweza kumalizana na kiungo huyo kwa ajili ya kuweza kutia saini ndani ya Yanga na pengine tukamshuhudia katika msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na kwa mujibu wa Hersi Said anasema kwa sasa hivi atashusha vifaa vilivyobaki ni kama vifaa vinne hivi vya kimataifa, kwa sababu ndani tayari wameshakwisha kuweza kufunga kazi. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Niseme big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV popote pale ambapo utakuwepo. Kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba taarifa zote na ripoti mbalimbali ambazo zinanifikia basi na kuletea na wewe ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea. Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram pia unaweza kutufollow huko ukapata updates nyingine tofauti tofauti. Realboy Eva, REALBOY EVA Eva Kiswahili, pia bonyeza Instagram pamoja na Twitter. Hizo ndizo kurasa zangu binafsi ambazo natumia, weza kuweza kunifollow hapo na tukapiga story nyingine kibao. Yanga walipokonywa tonge mdomoni baada ya kumuhitaji kiungo kutokea ndani ya klabu ya Power Dynamos ya nchini Zambia, lakini mwisho wa siku Larry Bwalya akafanikiwa kuweza kutoa ndani ya kikosi cha Msimbazi. Na awali taarifa ambazo nilikupatia ni kwamba Larry Bwalya alikuwa atue ndani ya kikosi cha Yanga, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo, ama mambo yameenda tofauti na mchezaji huyo ameweza kuweza kujiunga na mabingwa watetezi na wazungumzia Simba Sports Club. Sasa na tonge hili lingine ambalo Yanga wameliweka mdomoni, sijui atanyang'anywa tena mdomoni baada ya mabingwa hao wa kihistoria anazungumzia Yanga ambao wanatajwa kuwepo kwenye mpango mzuri kwa hivi sasa wa kuweza kukamilisha kumsajili kiungo wa timu ya taifa ya DR Congo na klabu ya AS Vita, amzungumzia Mukoko Tonombe ambaye anatajwa kuweza kujiunga na Yanga. Tonombe ambaye mkataba wake ulishakwisha kuweza kumalizika katika klabu hiyo, atakuwa mchezaji huru na hivi sasa tunavyozungumza ni mchezaji huru baada ya msimu kuweza kumalizika. Na Yanga imekuwa klabu pekee ya hapa nyumbani nchini Tanzania ambayo imetajwa kuwa kwenye harakati za kuweza kumsajili kiungo huyo ama kuweza kuinasa saini ya nyota huyo kinda mwenye umri wa miaka 24, na amekuwa katika kiwango bora zaidi na pia ametoa mchango mkubwa katika kikosi cha AS Vita ambacho pia kilifanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu huu, azungumzia CAF Champions Ligi. Hata hivyo mtendaji mkuu kwa jinsi ambavyo mambo yanaonekana ndani ya klabu ya soka ya Yanga, natajwa kwamba mambo yanaelekea pazuri na wako kwenye taratibu za mwisho kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kinda huyo anaweza kuweza kutua ndani ya kikosi hicho cha Jangwani, huku akiwa wanahofia upande wa pili, anazungumzia Simba ambao wamekuwa wakiwanyang'anya tonge mdomoni ama wamekuwa wakiwachukua baadhi ya wachezaji ambao wengi Yanga imekuwa ikiwataja ama wamekuwa wakitajwa kuwepo kwenye rada za Yanga, lakini baadaye tunaona wameweza kuweza kuibukia upande wa pili na wazungumzia Simba. Ni kama Yanga wamekuwa wakiwafanyia scouting hivi Simba, wakitaja tu wenyewe wanaenda wanachukua. Imetokea hiyo baada ya Yanga kuweza kutajwa kujihusisha na kumsajili kiungo Anayetajwa kuwa fundi zaidi ya Clatous Chota Chama. Amzungumzia Larry Bwalya aliyekuwa akichezea Power Dynamos ya nchini Zambia, na Yanga walikuwepo tayari wameagiza watu wao kwenda nchini Zambia kwa ajili ya kuweza kumalizana naye, lakini wakapishana wakati watu wa Yanga wakienda nchini Zambia kupitia ndege ya kampuni ama Ethiopia Airlines. Wenyewe hiyo hiyo Ethiopia Airlines ndiyo ambayo ilikuja na Larry Bwalya jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo walipishana hivi airport hiyo, wengine walikuwa wanakuja, wengine wana kwenda, lakini mwisho wa siku deal limekamilika. Simba wamefanikiwa kuweza kuinasa saini ya kingo huyo fundi Larry Bwalya kutokea Power Dynamos. Sasa wacha tuone Yanga watapambana vipi tena kuweza kuhakikisha kwamba hawanyang'anywi tena tonge mdomoni, ama mchezaji ambaye wanamtaka basi wanafanikiwa kuweza kumpata, ambaye ni Mukoko Tonombe, ambaye pia ametajwa kwa muda mrefu kwa hivi sasa tangu dirisha la usajili lilivyoweza kuweza kufunguliwa, miongoni mwa majina ambayo pia yametajwa sana na yeye anahusishwa kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Kwa hiyo kama Yanga watafanikiwa basi kwa mara nyingine kwenye ushindani kati yao na Simba watakuwa wamewini na wenyewe dili, kwa sababu wanatajwa pia Simba wanaiwania saini ya kiungo huyo, licha kwamba kwenye orodha ya wachezaji wa kigeni kwenye kikosi cha Simba hivi sasa ni kama idadi tayari imeshakwisha kuweza kufika na kuzidi kabisa. Kwa hiyo Simba watakuwa na mtihani wa kuweza kuwapunguza baadhi ya wachezaji wa kigeni, lakini kwa Yanga nafasi bado ziko wazi, kwa sababu unafahamu waliweza kuacha wachezaji 14 na miongoni mwao wapo wachezaji wa kigeni wa kutosha tu, akiwemo Papi Kabamba Shishimbi, akiwemo Patrick Siboma na PS Machine, lakini yupo Eriki Kabamba, David Molinga Falcao. Hao wote ni wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo kwenye idadi ya wachezaji wa kigeni ambayo imeruhusiwa, idadi ya wachezaji 10 kwa Yanga bado ipo nafasi ama bado watakuwa na nafasi ya kuweza kuwaleta wachezaji hao wa kigeni. Na kwa mujibu ambavyo alinukuliwa mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM ambao wamekuwa wakishirikiana na klabu hiyo ya soka ya Yanga, amzungumzia Hersi Saidi anasema kwamba tunahitaji washambuliaji wawili wa kati na tayari tunaye mmoja mpaka hivi sasa ambaye ni Yacouba Songne, amesaini mkataba wa miaka 2 na kuna haja ya kuwa na winga wa kulia ambaye atakuja kuweza kuongeza kasi kule mbele. Ndivyo ambavyo alinukuliwa Hersi Saidi na kusema pia utaona muda si rafiki sana uliosalia kabla ya kuanza kwa ligi ni mchache, na bado hata wachezaji wote hawajakutana na timu pia, na tuna tamasha la wiki ya mwananchi. Hivyo alikuwa akizungumzia kuhusiana na uwezekano wa timu kuweza kuandaliwa kwa maana ya kuweka kambi nje, lakini amesema kwamba hilo halitawezekana kwa kipindi hiki. Na Hersi Saidi amethibitisha kwamba wamebaki wachezaji wanne kusajiliwa ili kuweza kufunga kazi ya usajili, na Hersi ameweka wazi kuwa wamemaliza usajili wa wachezaji wa ndani, ambapo kwa mwisho alikuwa ni winga wa kushoto Farid Musa aliyesaini mkataba wa kuweza kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Yanga. Hersi Saidi alinukuliwa na kusema kwamba tulikuwa tunafikiria tuipeleke timu yetu sehemu maalum nje ya kwa ajili ya maandalizi, lakini mpaka sasa hatujatangaza kocha mpya na mchakato huenda ukakamilika wiki hii. Mhandisi Hersi Saidi alinukuliwa kwa kusema hivyo na kusema kwamba kwenye ishu ya usajili ikitokea kama tutasajili mchezaji wa ndani labda kwa dharura, hatudhani kama hilo litatokea. Sasa hesabu zetu hapa ndani ni kama tumezikamilisha, kila tuliyemtaka tumemchukua. Ndivyo ambavyo amenukuliwa na kusisitiza kwamba kuna mbadala pia wa Papi Kabamba Shishimbi kati ya Hawa wachezaji wanne ambao wanatajwa ambaye anakuja kuweza kucheza kama kiungo mkabaji. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Kuna wachezaji wanne ambao hao ndio funga kazi au Yanga wanakuja kufunga nao kazi kwenye usajili ambao wanaendelea nao mpaka hivi sasa, na wanafahamu dirisha litafungwa siku ya tarehe ya 31 ya mwezi huu wa 8 2020, na muda bado wa kutosha upo, wiki kama mbili hivi zilizosalia. Kwa hiyo bado wataendelea kuweza kuangalia huku na kule, nani ambaye ataweza kuweza kusaini mkataba wakati wowote ule. Tunaweza kuweza kufahamisha taarifa ya kuweza kujiunga kwa baadhi ya wachezaji. Big up sana kwa Edward Tungu, lakini pia big up sana kwa Idaya Ali, alafu pia big up nyingine kwa Selemani Sanga, lakini pia big up sana kwa Margaret Mvungi, alafu big up sana pia kwa Clement Odas, lakini pia big up sana kwa Frank Anton, na big up nyingine kwa Rashad Isa, pia big up kwa Zaruna Mwanajimba pamoja na Petro Mwalongo na wengine wengi ambao wanaifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Naruhusiwa kuweza kuiandika maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa wakati ambao utakuwa umeweza kuweza kuyaandika. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo.
Wape salamu.